Well, it is another day that the Lord has given us. Nataka nikuletee neno la leo kutoka East Africa Pentecostal Churches Bethsaida situated at Karama. Na neno la leo, kichwa ya neno ya leo ni uponyaji, uponyaji wa ndani, inner healing. Nataka nitangaze, watu wamezoea kujua na kuelewa magonjwa ya mwili, lakini nataka kusema kuna magonjwa mengine si ya mwili, ni roho inagojeka. Na roho ikigojeka, roho haitreatiwi na sindano. Roho ikigojeka haipatiwi antibiotics. Roho ikigonjeka, ni Mungu peke yake anaweza kuponya moyo. It is only God who can heal our spirits. Na nataka tuelewe kabla sijasoma maandiko, tuelewe ya kwamba man is a tripartite being. Hiyo ni kumaanisha mwanadamu ako na sehemu tatu, ako na roho, ako na nafsi na ako na mwili. Man has a soul, has a spirit and has a physical body. Na kwa hivyo leo siongei uponyaji ama vidonda vile vinapatikana kwa mwili ama kwa tumbo. Ninaongea kuhusu uponyaji wa vidonda vya roho. Kidonda ya roho si kama kidonda ya mwili, maana huwezi ukaona, haiwezi ikawekwa bandage, haiwezi ikatreatiwa na tablets or any syringe. Vidonda vya roho inaweza kuponywa na Mungu peke yake. Kwa hivyo, watu wengi ambao unaona wanatembea wamegonjeka, hata kama unaona wamejipodoa na kuvaa mavazi mazuri. Many people carry a plastic smile, whereas they are very sick inside. Many are bleeding in their hearts, hata kama sio ile damu ambayo tunaelewa inamwagika. Many are crying inside but smiling outside. There is no doubt that temptations will come our way. Hata Yesu mwenyewe alisema hakuna budi majaribu yatakuja, mambo ya kutuvunja moyo na ya kutuletea jeraha yatakuwa katika maisha, lakini sisi tu zaidi ya washindi wakati tunatembea na tunamwamini Kristo. Na nataka uelewe kabla sijasoma maandiko ya kwamba sababu yenyewe ya Yesu kuja duniani, the first reason, the first purpose, ndio Yesu ashuke duniani, alikuja ili apate kuganga mioyo iliyovunjika. The first purpose of Christ coming on planet Earth is to heal the broken hearted. That is in Isaiah chapter 61 and verse 1. Na kwa sababu hii, dunia imejaa mambo ya kutujeruhi, na jeraha inategemea iliingilia wapi. Soulish wounds, for example, is when you hear a bad report and your emotions are wounded. Mtu anakunenea mambo mabaya, mtu anakuletea mambo, alafu moyo wako unavunjika. Anagusa hisia zako. Many are wounded through their emotions, many are wounded through their thoughts, and many are wounded through their feelings. Yaani unasikia mambo kwa masikio yako na unayatafakari kwa mawazo yako na yanaingiza uchungu katika moyo wako. That is an inner wound that does not ooze blood, but it can torment your life. Na vile nimesema, mwanadamu ako na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, it is the spirit. We see the creation of the spirit of man in Genesis chapter 1 and verse 28, mahali Biblia inasema, "So God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them." Kwa hivyo kabla ya mwili wa matope kuumbwa, ni roho iliumbwa kwanza. Maana watu wengi wanaposoma hiyo maandiko na wakikuja katika Genesis chapter 2 hawaelewi.
Lakini tunaona in Genesis chapter 2 and verse 7, "And the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." Kwa hivyo tunaona uumbaji wa pili ambaye ni matope, mwili huu ambaye ni matope, na nafsi ambayo ilipulisiwa ndani ya mwanadamu na Mungu. So man became a living soul. Na kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu aliyesoma masomo ya sayansi peke yake haelewi kuna nafsi, that's why we spend a lot of time visiting professional counselors and we pay a lot of money, whereas they cannot help to heal a spiritual wound. It is only prayer in the name of Jesus that can heal a spiritual wound. Na shetani ni mjanja, anatumia hili njia, anatuweka jeraha ili apate kutuweza. Na example ambayo nitapeana katika the key scripture of today is Genesis chapter 34 verse 1 to 4. Na nitasoma. Now Dinah, the daughter of Leah, whom she had born to Jacob, went out to see the daughters of the land. And when Shechem, the son of Hamor, the Hivite, prince of the territory, saw her, he took her and lay with her and violated her. His soul was strongly attracted to Dinah, the daughter of Jacob, and he loved the young woman and spoke kindly to the young woman. So Shechem spoke to his father and Hamor, saying, "Get me this young woman as a wife." Nataka niruke mstari wa 14, nataka kuleta habari hii uone vile shetani anakuwa na ujanja wa kuumiza watu wa Mungu. Verse 14. And they said, but let me start verse 13. But the sons of Jacob answered Shechem and Hamor his father, and spoke deceitfully, because he had defiled Dinah their sister. And they said to them, "We cannot do this thing to give our sister to one who is uncircumcised, for that would be a reproach to us. But on the condition we will consent to you if you will become as we are. If every male of you is circumcised, then we will give our daughters to you, and we will take your daughters to us, and we will dwell with you, and we will become one people. But if you will not heed to us and be circumcised, then we will take our daughter and be gone." And their words pleased Hamor and Shechem, Hamor's son. So the young man did not delay to do so the thing, because he delighted in Jacob's daughter. He was more honorable than all the household of his father. Let me jump to verse 30. Then Jacob, let me jump to verse 23. Now it came to pass in the third day, when they were in pain, that two of the sons of Jacob, Simeon and Levi, Dinah's brothers, each took his sword and came boldly upon the city and killed all the males. And they killed Hamor and Shechem, his son, with the edge of the sword, and they took Dinah from Shechem's house and they went out. The sons of Jacob came upon the slain and plundered the city, Because their sister had been defiled. They took their sheep, their men, and their donkeys, and they was in the city, and what was in the field, and all their wealth, all their little ones and their wives they took captive, and they plundered even all that was in the houses. Then Jacob said to Simeon and Levi, "You have troubled me by making me obnoxious among the inhabitants of the land, among the Canaanites and the Perizzites. And since we are few in number, they will gather themselves together against me and kill me. I shall be destroyed, and my household and I." But they said, "Should he treat our sister like a harlot?" That is the word of the Lord. Hapa ndio tunaona Biblia inasema ni wakati msichana ambaye anaitwa Dina alitoka akaenda kutembelea wasichana wengine katika kijiji walichokuwa wanakaa wamehamia. Na Biblia inasema kijana anaitwa Shekemu wa mzee anaitwa Hamor akamshika kwa nguvu na akamdefile. Na hapo sasa, maana Yakobo ako peke yake na vijana wake, au vijana wakataka kulipiza kisasi na wakaona wao ni wachache, hawawezi hawa watu. So they devised a plan. Ndio Biblia pale tumesoma inasema they spoke to them deceitfully, wakawadanganya, wakawaambia kama anataka msichana wetu lazima atahiriwe kama sisi. Hivyo ndivyo shetani anafanyia watu wake. Na Biblia inasema walipotahiriwa, siku ya tatu wanapokuwa katika uchungu wa kutahiriwa, hawa vijana wakachukua upanga wakawavamia wakati wako na vidonda na wakawaua na wakachukua mali yao. Hii ndivyo shetani anatumia strategy hii. He wounds most of us for he knows we can't defeat, kwa sababu anajua hawezi akatushinda. He knows he can't defeat us, but as long as we are having wounds, it is easy to defeat us. Shetani anajua akituweka vidonda, hata kama tuko wengi, ataweza kutushinda. And this is the strategy against the church. Najua makanisa yakifungwa, atatia Wakristo wengi majeraha, na kwa hivyo itakuwa rahisi kushinda kanisa hata kama ni wengi. Mtu ambaye amejeruhiwa ni mnyonge na ni mdhaifu. Mtu aliye na kidonda hawezi kujipigania. The church can be a strong army, but many are wounded. Pastors, leaders, followers. This is a strategy of the enemy to put wounds into the body of Christ so as to defeat us, but we are winning this battle in Jesus' name. Even if many are wounded, God is our healer, is our healer, according to Psalms 147 and verse 3. Wengi wamejeruhiwa through demonic thoughts, na ukisoma katika Proverbs chapter 13 verse 12, when hope is deferred, it makes the heart sick, but a longing fulfilled is a tree of life. Nataka uelewe kuna vitu mingi ambavyo vinaweza kuleta majeraha na vidonda vya roho. Jambo moja ni kuwa na tumaini ya jambo fulani. Kuna watu walikuwa na matumaini makubwa wakiingia ndoa ya kwamba itakuwa nzuri, lakini walipoingia wakakutana na changamoto mingi, wakapata vidonda vya roho, na sasa vidonda wako navyo, na shetani anapata kuwashinda rahisi, because it is very easy to defeat a wounded soldier. Wakati watu wanataka kukuweka jeraha, wanakuongelesha vibaya. Wengine ni majeraha wako nayo ya moyo kwa sababu ya madeni. Wengine ni majeraha wako nayo ya moyo kwa sababu watoto waliozaa na waliokuwa na matumaini sana juu yao, ile barabara wanaelekea ni barabara mbaya, na kwa hivyo wazazi wanapata majeraha ya moyo. Lakini niko na ujumbe siku ya leo ya kwamba Bwana ako na uwezo wa kuponya kila jeraha. May it be physical, may it be spiritual. Bwana Yesu ako na uwezo wa kuponya. Wengine ni biashara, waliingia na tumaini, wakaingia kwa biashara wakifikiria itaendelea vizuri, Pengine walikuwa wamechukua loan, na inapoendelea kuenda chini, wanavunjika moyo, wanapata majeraha ya moyo. Wengine, it is in the time when they needed to make a decision, waka make decision na baadaye ikabackfire, wakapata kidonda ya moyo. Even ministry can bring a wound to a life of somebody. Maisha, sinful life can wound your life. Failure to conceive, failure to give birth, like Rachel, inaweza ikaleta jeraha ya moyo. Unakumbuka Rachel alitamani mpaka kufa, maana tunaona akimwambia Yakobo, "Give me children or I die." That is, unaweza pata ugonjwa kwa sababu ya kukosa mtoto na umefika wakati wa kupata mtoto, pia inaweza leta jeraha ya moyo. But we must learn to guard our hearts because all the issues of life comes out of our lives. According to Proverbs chapter 4 and verse 23, Biblia inasema, "Ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko kunatoka chemichemi za uzima." Na nataka niongee maandiko ya mwisho, that is in Isaiah chapter 30 verse 26. Na hilo ndilo litakuwa neno la kutufungia, and the Lord will bless us. Nabii Isaiah chapter 30 mstari wa 26, na Biblia inasema hivi: "Moreover, the light of the moon will be as the light of the sun. The light of the sun will be sevenfold as the light of 7 days. In the day that the Lord binds up the wound of his people and heals the stroke of their wound." Biblia inasema hata usiku utakuwa kama mchana, na mchana utakuwa kama mwanga wa jua wa siku 7. Hii ni wakati watu wataponywa jeraha na Mungu wao. Hapa usiku inasimamia when you are passing through hard situations. Hii ni wakati unapitia mambo magumu katika biashara, economy, wakati unapitia mambo magumu katika ndoa yako, inakuwa kama usiku. Wakati uko na health issues, inakuwa kama usiku. Wakati your career is not doing well, inakuwa kama usiku. Lakini Biblia inasema hata usiku utakuwa kama mchana. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya Bwana kuponya vidonda vyako. Let us pray. Bwana uliye na uwezo wa kuganga na kuponya vidonda vya roho, nakuita siku ya leo kwa sababu ya my brother, my sister, ambaye kupitia hali fulani walipata vidonda vya ndani. Naomba uponyaji wako ukawashukie. Heal them. Heal us, Lord Almighty. Heal our economy. Heal our careers. Heal the body of Christ. Ponya miili yetu Bwana, na maisha yetu yatakuwa na mwanga kama mwanga wa siku 7 ukikusanywa pamoja kwa jina la Yesu. We shall not go down because of this corona virus. Hata kama tunapitia wakati mgumu ambayo ni kama usiku, the light is going to shine on our way, for the Lord is coming to heal the wounds. Vidonda ambavyo corona imeweka economy yetu, vidonda ambavyo corona imeweka biashara zetu, vidonda ambavyo corona imeweka believers, we pray the Lord you may intervene and heal us. Asante maana utatuponya, na tumekuletea hili jambo ili upate kuleta suluhisho. Kwa jina la Yesu tunaomba na kupokea uponyaji. Amen.